Yoyote ya kiroho katika maisha yako. Kuna watu hawajui siri, wameokoka na mara nyingi unakuta mtu anaenda kutafuta, anakwambia, "Hebu niombee, sina kazi, hebu niombee, maisha yangu ni magumu, nikipata fedha haikai, nikipata fedha yani sifanyi chochote, yani maisha yanakuwa magumu magumu magumu." Sasa Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote akikwambia shida inayohusu kiuchumi, jambo la kwanza muulize kwenye eneo la sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ya hatua ya kwanza ya kumsaidia, muulize kwenye eneo la sadaka unafanyaje? Kwa sadaka ni kifaa, ni kitu muhimu sana kitakachofanya maisha yako ya na vita vya kiroho vyovyote, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye chochote, sadaka italeta ushindi kwenye maisha yako. Sasa kuna aina za sadaka au kuna aina za utoaji. Ukienda kwenye eneo la kutoa sadaka, kuna aina mbili za utoaji wa sadaka. Aina ya kwanza inaitwa utoaji wa lazima au wa kisheria. Ni utoaji ambao mtu anatoa si kwa hiari yake, si kwa sababu amejisikia. Ni amri, ni agizo, ni sheria kutoa. Hiyo ni aina ya kwanza ya utoaji. Aina ya pili ya utoaji ni utoaji wa hiari. Ngoja ni hapa niseme kwanza, zaka hii inaitwa sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aina ya kwanza ya utoaji inaitwa aina ya kutoa kwa lazima, sio hiari, ni lazima, ni agizo, inaitwa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wanaiba zaka? Hawatoaji zaka kwa uaminifu. Leo anatoa, kesho atoa. Leo anajisikia amepata nyingi zaidi, moyo unakuwa mgumu kuitoa. Amepata kidogo, anasema hii haina shida, haina effect, ngoja nitoe. Hiyo sio utoaji wa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Zaka ni sheria ya Mungu. Zaka ni agizo la Mungu. Ndio maana akaiwekea kiwango. Sacrifice inaweza katoa. Kuna mwingine anaweza akatoa sadaka na akatoa nyingi, sacrifice akatoa nyingi. Kwa mfano, amepata 500,000, alitakiwa atoe 50,000, akatoa sacrifice 100,000. Na sacrifice aliyotoa ni nyingi kuliko hata ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitoa sacrifice, ikiwa ukutoa zaka, bado unaitwa mwizi na jambazi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine akipata Mungu akimbariki, akipata anachukua bahasha ya sacrifice. Tena anasema naomba special sacrifice. Anachukua bahasha ya special sacrifice, anaweka sacrifice, na inaweza ikawa ni kubwa kuliko zaka, na akatoa ile sacrifice. Ina kazi yake na ina maana yake, lakini zaka ina maana yake. Ndio maana Bwana anasema nataka nipime Ukoje? Zaka inapima uaminifu wako kwa Mungu wako. Ukikuta mtu katoa sacrifice haina kiwango. Unaweza ukatoa vyovyote utakavyojisikia, ukatoa 100, ukatoa 200, ukatoa 5,000, ukatoa 10,000, ukatoa 50,000, ukatoa 200,000, ukatoa 500,000, ukamsaidia mtu, ukamnunulia nyumba, ukamnunulia gari, ukampa pikipiki, ukafanya hizo zote zinaitwa sacrifice, hazina kiwango, ila zaka haweka sheria. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba asilimia kubwa ya watu wa hapa wamelielewa habari ya sadaka, ila kuna changamoto ndogo. Wakati nafundisha, kama najua changamoto irekebishe. Haleluya! Na wewe unayenitazama kwa njia ya mtandao, kama hutoi zaka, upone leo kwa jina la Yesu. Zaka ni lazima kutoa, wala sio kusaidia kanisa lako, wala sio kusaidia mchungaji wako. Zaka ni kwa ajili ya kuweka agano wewe na Mungu wako na mali zako Mungu alizokupa, ya kwamba Mungu amenipa hiki alichonipa, sehemu ya kumi sio ya kwangu, namrudishia Baba aliyenipa haya. Unampa ni zaka yake. Haya, ngoja tusome andiko. Kuna wale wanasema huyu naye mchungaji naye kana leo kaamka. Leo utapona kwa jina la Yesu. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 22 inasemaje? Nani amepata somo? Kama mnaye kusoma saba mtoto. Haleluya. Haya. Inasemaje hapo kwenye hiyo Biblia?
Sehemu ya kumi ya mazao yako yote ya mbegu yako yanayotoka shambani mwaka baada ya mwaka.
Anasema lazima.
Lazima utatoa.
Lazima utatoa.
Utatoa sehemu ya kumi ya mazao yako.
Unaona hiyo pia imetumia Kiswahili hii tofauti na kwenye Biblia yao. Inasema lazima utatoa. Kwenye hii Biblia nyingine inasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Haleluya. Pale amesema lazima utatoa. Kwenye hii hapa toleo hii ya nani, kwenye tafsiri hii toleo hii inasema usiache kutoa. Kwa hiyo sadaka ya lazima inaitwa zaka. Kuna watu wanalia,